Mtazamaji wa Umela Media, mambo yameiva, mambo ni moto. Kiufupi, dalili ya mvua ni mawingu. Dalili ya ligi kuu msimu ujao kuwa nzito, ngumu na ya kuvutia, ebana, zimeanza kuonekana. Na hii ni kutokana na namna ambavyo clubs tofauti tofauti hivi sasa zinajipanga kwa ajili ya kwenda kuweka pre-season nje. Mara baada ya kwa Azam mwenyewe ametangaza kwamba anakwenda kuweka pre-season nchini Tunis. Ebana, Simba nao wamekuja na kusema kwamba safari ya kwenda Uturuki barani Ulaya imekwisha kuiva Julai 11 siku ya Jumanne. Ebana, wanapaa angani kwa ajili ya kwanza kuitafuta Uturuki kwa ajili ya kambi, maandalizi ya msimu ujao wa mashindano ligi kuu na michuano mingine ya kimataifa. Simba Sports Club wanaondoka wakiwa na benchi zima la ufundi, kiufupi wanaondoka wakiwa full mziki, vijana wa kitaani wanasema hivyo. Hii hapa ni kwa ajili ya kwenda kuiandaa timu kupambana kweli kweli kusaka mafanikio kwa msimu ambao ujao ambao unakuja. Kiufupi, Simba hivi sasa amekwisha kupata njaa, anatamani mawindo yake msituni yaweze kufanikiwa kwa 100%, kwa sababu akileta mchezo inawezekana msimu ujao akashindwa kupata mnyama yeyote yule wa kula ili ashibe. Mtazamaji, hiyo ni lugha ya kifasihi nimekupa kidogo, lakini yote kwa yote ninachotaka kumaanisha ni kwamba Simba wana nia njema ya kuhakikisha kwamba msimu ujao wanafanya vyema kwenye michuano ya ndani na ya kimataifa, hasa ukizingatia kwamba kwa hivi sasa wamefanya usajili super up kabisa. Lakini yote kwa yote ili tujue ni usajili super ama vipi, ni pindi tu ambapo basi wachezaji hawa watakuwa wameingia kwenye dimba na tukawaona pindi tu michuano itakapokuwa imekwisha kuanza. Lakini vile vile nikwambie kwamba Simba wanaondoka kocha mkuu akiwa ni Robertinho, licha ya maneno ambayo yalikuwa yanatamkwa na baadhi ya watu kwamba inawezekana Simba akaachana na Robertinho na kuweza kumtafuta kocha mwingine, lakini imekuja kuthibitika kwamba Robertinho Oliveira Mbrazili bado yupo sana ndani ya Simba Sports Club, na hivi sasa amemwongezea benchi la ufundi kocha Juma Mgunda, msaidizi wake, lakini vile vile fitness coach, kocha wa viungo na kocha wa magolikipa, wote wanaunga tela la kwenda kuhakikisha kwamba Simba inakaa ngangari, inasimama imara kuweza kuisaka tiketi nzuri kwenye michuano ijayo. Na nikwambie tu kwamba Simba amekuwa na misimu mibaya mfululizo, hilo ni jambo ambalo halifichiki. Kwa hiyo kwa vyovyote vile msimu ujao lazima waweze kulipa deni kwa mashabiki wao na waweze kupata furaha. Kipi ambacho kinakuwa kinaendelea nchini Uturuki? Kupitia Umela Media hapa hapa utazipata habari zote kutoka